Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imesema inalaani kutekwa kwa mji wa Goma uliopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa kundi la M23 na kusema kuwa ipo tayari kupeleka askari wake kuukomboa mji huo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Tanzania, Mheshimiwa Bernard Membe, amesema viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na viongozi wa nchi za Maziwa Makuu watakutana kesho na kesho kutwa jijini Kampala, Uganda, kujadili namna ya kukabiliana na waasi hao. Mheshimiwa Membe amesema viongozi hao watashinikiza Umoja wa Mataifa kukubali majeshi yake yaingilie kati na kuruhusu majeshi ya kigeni yawaondoe waasi hao, kwani endapo wataachiwa, Tanzania itaathirika kwa kupokea wakimbizi kutoka katika miji inayochukuliwa na waasi hao.
Sisi Watanzania ndio tutakayeathirika sana iwapo tukiwaachia waasi hawa kushika miji kama Goma au Bukavu, kwa sababu tutapata wimbi kubwa la wakimbizi kuja nchini. Na kwa maana hiyo Rais Kikwete pamoja na viongozi kadhaa wa SADC pamoja na wa nchi za maziwa makuu kesho watakutana Kampala na kesho kutwa kulijadili swala hili kwa undani sana, ili waweze kupata ufumbuzi wa nini kifanyike, kwa sababu hali ya Kongo haiwezi kuachiwa kuendelea kama ilivyo. Lakini kipo kitendawili wanachokwenda kukijibu. Kitendawili chenyewe ni hiki kwamba Umoja wa Mataifa haujaruhusu wanajeshi wake kukabiliana na waasi, lakini pia Umoja wa Mataifa unatukataza tusiende Kongo.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Mambo ya Ndani nchini Tanzania imesema kuwa jeshi la polisi halipaswi kuhusishwa katika kutetea chama chochote cha siasa, bali katika kutetea amani ya nchi kwa ujumla. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Pereira Silima wakati wa mdahalo wa maendeleo uliokuwa ukijadili kuhatarishwa kwa amani kufuatia vurugu, mauaji na kukiukwa kwa taratibu na sheria za nchini Tanzania.
Polisi inafanya kazi kwa sheria na kanuni, na kanuni hazipo tofauti kati ya chama tawala au chama kingine ambacho si tawala au chama cha upinzani. Polisi wanatakiwa wafanye kazi kwa kuzifuata sheria na kanuni hizo, na hakuna maelekezo mengine nje ya sheria hizo na kanuni ninachofahamu mimi. Isipokuwa katika siku za karibuni imekuwa matukio mengi yamesababishwa na vyama vya upinzani kuliko tawala pengine, na polisi wamelazimika kuhakikisha kwamba wanatuliza amani.
Katika kujadili swala zima la amani, vijana walioshiriki katika mdahalo huo walieleza kile walichokifahamu kuhusu amani ya Tanzania kwa hivi sasa.
Kwa vitu vyote ambavyo tunaweza tukarekebisha nini, upendo ndio ambao unatawala. Kwa hiyo tukipendana, tukijua nini tunataka kukifanya, tutaweza kukuza amani yetu na pia tutaweza kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Tuweke tofauti swala la imani ya kwamba mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Tukiondoa hizo tofauti za dini, natumaini kwamba tutaweza kufanya kazi kwa umoja na mwisho wa siku tutajenga taifa.
Kitu kikubwa zaidi ni kuwa na unstable constitution, na naona baada ya kubadilisha hii constitution mambo yote yatakuwa kama inavyotakiwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la Posta Tanzania limetakiwa kujiwekea mazingira ya uaminifu na kujiepusha na udokozi wa mizigo ya wateja wakati wa kuisafirisha ili kulijenga shirika hilo katika mazingira mazuri ya kibiashara na kuaminiwa na wateja, haswa wakati huu wa changamoto ya sayansi na teknolojia. Hayo yameelezwa na naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia Mheshimiwa January Makamba jijini Dar es Salaam leo wakati wa mkutano wa mameneja wa Posta Tanzania na baraza la wafanyakazi wa Posta Tanzania.
Lakini katika vitu ambavyo vinatupunguzia heshima sisi kama shirika, kama watumishi wa umma, ni udokozi wa vitu vya watu sana sana sana. Na sisi kama viongozi ambao tunasimamia shirika hili tunapata aibu eh? Kwa sababu wengine na wenyewe mnaingia kwenye mitandao, mmeshaona haya mambo yanaandikwa kwenye mitandao. Mkienda mtaona, mkisearch tu posta wizi wa vifurushi, mtaona kila mtu ana document experience yake pale.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni?
Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.